Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MKC Media? Bana, mimi ni Francis Jumanne kama unavyokwenda kujua, na nyuma ya kamera ni Isa. Bana, tupo maeneo fulani amazing sana ambapo tumekuja kufanya interview ambako labda ni maeneo ya saluni ambako labda kwa namna moja wanahusika kupendezesha wakina dada, lakini pia hata mabraza wetu kwa muonekano mzuri. Kwa siku ya leo nimewajia tuzungumze machache kuhusu kazi yao ambayo labda wanakwenda kuifanya. Lakini kabla sijaendelea, kwa kwamba labda ni mfuatiliaji wa MKC Media, bana, fanya kama vile una subscribe, like, comment na kushare ili kwa kwanza kabisa kwa update news zetu popote pale ulipo.
MKC Media.
Bana, tupo hapa tunapata huduma mbalimbali kutoka kwenye saluni yetu pendwa, na labda tunatamani hata tumuulize dada yetu machache kulingana na huduma ambazo labda anakwenda kuzipata. Dada, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Noel.
Okay, kulingana kwamba upo saluni, unaonaje kwanza huduma za saluni hii ambayo labda unakuja kuhudumiwa hapa?
Kusema kweli kazi wanaijua.
Okay. Okay, pamoja na kazi ya kuwepo wanaijua saluni hii, labda wewe binafsi unaweza kulinganisha na saluni gani hapa nyumbani kwetu?
Ah, hailinganishi na saluni yoyote.
Okay. Okay, labda maoni yako ya moyoni ambayo unatamani kuambia watazamaji na wafuatiliaji ambao labda hawajawahi kuja kuhudumiwa hapa, una kipi cha kuambia?
Wakaribie tu waje wapendeze, maana kazi wanaijua.
Okay, labda kwa gharama ambavyo labda wanakugharamia hapa au ambavyo wanavyokupendezesha hapo, imechukua labda gharama ya shilingi ngapi kwa haraka haraka?
45,000 tu.
Okay. Kulingana na gharama hiyo ambayo labda unakwenda kugharamia ya shilingi 45,000, kuna kitu gani ambacho labda unaweza ukawa inspire wanawake wenzako kwa ajili ya saluni hii?
Wao wanakuja tu, maana kupendeza ni gharama.
Okay, labda kuna baadhi ambao labda wana pesa, lakini pia labda tunatamani tujue kwako wewe ambaye amefanya hivi ni boyfriend wako au vipi, ni wazazi ambao labda wamekufanya wewe uje kwenye saluni hii?
Ni wazazi.
Naona kama vile umekuja na kicheko fulani hivi hapa. Ina maana hata wazazi kama vile kuna masitu fulani ambao umekufanya wewe uje utamke hivyo.
Hamna, naweza nikasema ni wote.
Okay.
Eh.
Kila mtu labda gharama imeenda kati kwa kati.
Kila mtu ametoka upande wake.
Okay. Okay, labda pia niinuke kwa blaza wetu ambaye labda unamshughulikia dada yetu. Mambo vipi kwanza?
Asafi.
Labda kwa sio kufahamu akuite nani?
Tokos.
Tokos bana, wewe ni mtu mmoja ambaye umesifika sana kwa kazi hizi ambazo labda unakwenda kuzifanya hapa. Labda ni na kitu gani ambacho labda cha kuambia wateja ambao hawajapata nafasi ya kuja kwenye saluni hii?
Acha kuambia wateja kufuatana na wale ambao hawajatujua na ambao wanatujua, sababu nafikiri sisi tumetrend sana hapa Kempu kwa mambo ususi na kushevu na mambo tu ya saluni hapa. Kwa hiyo naweza nikawakaribisha wote wafike, wasukwe, wapendeze. Si unajua top model. Zingatia kupendeza tu.
Okay, big up sana kwa hiyo.
Itakuwa sawa.
Okay, labda pia kwa dada, mambo vipi?
Poa.
Mambo yanaenda. Nikuite nani?
Naitwa Mapendo.
Mapendo bana, hii shughuli labda umeanza lini?
Mimi sijakuwa na muda sana, nimeanza juzi juzi tu, maana mimi mwanafunzi.
Okay. Pamoja na kuwa mwanafunzi ambao labda shughuli imeanza juzi juzi, vipi unaona kipaji chako kipo kabisa?
Kipo, maana nimeshaanza kujua.
Okay. Lakini pia kwa namna ambavyo unawapendezesha kina dada wetu, labda una neno gani ambao la kuambia watazamaji?
Watazamaji wakaribie tu, maana tupo kila siku.
Okay. Okay.
Karibuni sana.
Na vipi kwa hakuna Sabato au Jumapili kwa ajili ya kumshukuru Mungu?
Ipo, inatokana na ratiba za wateja.
Okay. Okay, lama big up sana kwako ambaye ni mfuatiliaji wa MKC Media bana, sisi tuishie hapa. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Mambo neno.
Ndiyo.
Nikuita nani?
Obama.
Okay, bana Obama, leo nimebahatika kutembelea hapa nyumbani kwenu ambako labda ni saluni na nimeona mambo amazing kabisa. Labda tunatamani kwanza ufahamishe watu saluni yako iko maeneo gani na inapatikana kwa mazingira gani na inachukua brand ya jina gani labda.
Saloni inapatikana zoni ya kwanza, kijiji cha AE, klasi ya 7, plot ya 8.
Okay. Okay.
Kwa jina la saloni inaitwa Salon Bweyo.
Okay.
Ya, inatumia kila mtu, haibagui tuseme.
Okay.
Ya.
Okay, labda kwa nirejee kwenye mkono wangu mwingine ambako labda nipo na blaza. Blaza vipi?
Safi kama kawa.
Mishe zinaenda. Nikuita nani?
Ah, mimi naitwa Mwicho.
Okay, Bwana Mwicho, wewe ni mmoja kati ya washirika ambao labda tumekuta hapa saluni na kwanza nimefurahi kukukuta hapa. Lakini pia pamoja na shughuli ambazo labda mnazifanya hapa ndani, natamani labda nijue kuna fani yoyote ambayo labda mmeenda mkaisomea kwa muda and then ndo mkaja mkafungua saluni au vipi?
Amna blaza, si bado hatujasoma ila tunajifunza hapa hapa tu.
Okay.
Yeah.
Okay, labda pia nirejee kwa kaka, sijui kulingana na haya ambayo labda tunakwenda kuyafanya, kuna ujuzi wowote ule ambao labda mmekwenda kusomea mpaka mkaja mkafungua saluni hapa?
Hamna, tulifundishwa na mtu mwenye alisomea.
Okay.
Ndio tukafunzwa na sisi tukakuwa wa master wa hii kazi.
Okay.
Mpaka sasa hivi tunapambana.
Okay, pamoja na kuwa master, kuna moja kati ya jina ambalo labda mmetambulisha saluni yenu inaitwa Bweyo. Bana, tunatamani kwanza tujue nini ainisha ya Bweyo.
Maana ya Bweyo ni maana yake ni kifagio.
Okay.
Ya, inafagia sehemu yote ile.
Okay. Okay, pamoja na maana ya Bweyo ni kifyagio ambacho labda kinafyagia kwa namna moja ya kusafisha. Kuna kitu gani ambacho labda kimewapa ushawishi sana mje mpange jina hiyo kwanza?
Hiyo jina tuliipenda kwa sababu ni jina ya asili.
Okay.
Tuliona kutia majina ya kizungu hatujui maana yake.
Okay.
Kutia jina ya asili ikatuma jina yetu ya Salon Bweyo ikapendwa sana na watu.
Okay.
Na unajua kempu ni watu wengi ni Wabembe.
Okay.
Walipenda na mpaka sasa hivi inaendelea kupendwa kambini.
Okay, labda tunatamani tujue sasa hivi una miaka mingapi kabisa upo kwenye hizi kazi za saluni?
Sasa hivi nina miaka 3.5. Ndio niko naye.
Okay, kulingana na miaka 3.5 ambayo labda unajishughulisha na kazi ya saluni, ni kitu gani ambacho labda kilikuwa kama vile kivutio kwako kikakuvutia au kikakuchochea mpaka ukaja ukajitika kwenye masuala haya ya urembo?
Mimi kipindi bado sijajua kazi nilikuwa nahangaika sana na kusheviwa.
Okay.
Na nilikuwa naona nikienda sheviwa mtu ananipiga piga, ananihangaisha. Na mimi nikaipenda kwa sababu mambo ya saluni ni mambo hata familia yetu watu wengi wanaipenda sana kuitumia.
Okay.
Na mimi nikapenda na nikakuwa master kwenye hii kazi.
Okay.
Mpaka sasa hivi brand ninayo kupitia hii kazi.
Okay.
Bila hii kazi singekuwa na brand.
Okay.
Ndiyo.
Okay, labda pia nirejee kwa kaka, labda tunatamani tujue ni lini ambapo labda ilikuwa ni chanzo cha wewe kujihusisha na masuala haya ya saluni?
Kwenye masuala ya saluni, yani ndo kama hivyo tu alivyoongea hapo brother, kwa kitu ambacho kimenisumbua sana, ile nafika saluni unakuta namwambia jamani shevu, lakini ananipanga sana. Oh, njoo kesho, mara njoo siku fulani. Nikifika tena hivyo inakuwa mambo mengi. Kwa hiyo na mimi nikasema hapa lazima nitajifunza hii kazi ili na mimi nisiwe nahangaika zaidi. Tu kama hivyo tu.
Okay, labda nawe pia una muda gani kwenye kazi ambayo labda ya saluni ambayo labda tumekuta mnajishughulisha muda huu?
Hapa mi bado na mwaka na nusu.
Okay.
Yeah.
Okay, pamoja na kuwepo na mwaka na nusu kwenye shughuli hii, ni ipi moja kati ya changamoto ambazo labda zishai kuja kukukumba wewe kwenye kazi ya saluni?
Unajua kwenye kazi zote waga kusi changamoto.
Okay.
Kwa maana changamoto ni nyingi tu. Kuna kutosha tengeneza mteja na kuambia huu mara ona huku kuna pinda, unakuta akienda huko mambo yanakuwa mengi, lakini ila tuseme tu ni kawaida ya kila kazi haikosi changamoto. Kwa hiyo nikisema nitaje ni nyingi sana tu changamoto za kazi.
Okay, pamoja na hivyo tunatamani labda wafuatiliaji ambao labda watakwenda kutufuatilia wajue labda ni huduma gani ambazo labda zinapatikana hapa saluni kwetu.
Ya hapa Salon Bweyo sisi hapa tuna shevu, tunapaka super black, tunaweka dawa ya aina yoyote ile na tunasuka. Ya ndo kama hizo huduma ambazo zinapatikana hapa. Hata bleach tunapaka kama kawaida.
Okay, na vipi huduma zetu tunazipata kwa kila siku au vipi tunaheshimu zile sabato za Wakristo?
Hapa huduma inapatikana kila siku.
Okay.
Ya. Labda inatokea tu emergency, bahati mbaya, ya hapo hatufanyi kazi.
Okay.
Ya kama kawaida ndio hivyo.
Okay, labda pia kaka natamani nijue kuna moja kati ya swali ambayo nimetoka kumuuliza mwenzio pamoja ya changamoto, lakini pia kwako natamani nijue ni zipi changamoto ambazo unakwenda kuzifanya kila siku.
Changamoto kwenye hii kazi ni nyingi sana.
Okay.
Mpaka tunafikia kipindi tunarogwa, tunafikia kipindi hata maemveta kuungua.
Okay.
Sana. Unakuta mtu unamweka dawa, ukimtengeneza na kuambia mbona yukolea. Hata mtu akisukwa anaanza enda na comment kule, sikupenda hii mtindo yani nilitengenezwa. Ukishevu mtu wenyewe hapendi, lawama sana, anakutukana bila mimi ongekula. Sasa na wewe ukikuwa na moyo wa hasira, utaumiza na sehemu kama na hii haiombe hasira. Naomba ukuwe na kubali matokeo yote ile ili ufikie mbali.
Okay, lakini pia tunatamani labda tujue tunajua kwenye saluni hizi au kwenye kazi za saluni huwaga kuna changamoto hususani wasichana wanakuja. Vipi, haujawahi kutupatia shemeji yoyote hapo kwenye kazi?
Mimi kufuatana na hii kazi nilipenda sana wanawake na nilipendwa sana.
Okay.
Kwa sababu mimi siwezi nikataliwa na mwanamke. Kwa sababu kama ni nyota ninayo ya kupendwa.
Na mimi nilioa kupitia hii kazi.
Ndio.
Mwanamke mwenye nilioa nilikutana naye hapa.
Ndio.
Kwenye unatumikia kazi lazima upate mzigo. Kwa sababu nilipenda na yeye akanipenda. Sasa hivi ma ex yenyewe nao hawakosi hata 30. Lakini wote sikuwaoa.
Ndio.
Nilioa mmoja tu, alikuja siku moja nitengeneze na nikasema hapa hapa hivi napata shemeji. Shemeji yenu yuko ndani.
Okay.
Yeah.
Okay, na vipi zile, unajua kuna baadhi ya kina dada wanakuja saluni lakini hawana hela. Wanatamani baada ya wewe kuwatengeneza, wanatamani labda mkamalizane huko nje ya saluni. Vipi hizo changamoto labda hapa kwenye kazi yako unazipitia?
Hizo changamoto zipo sana tena sana. Unakuta mteja anakuja tu unamtengeneza na kwambia una hela. Sina hela nini na nini. Na unaangalia kwa sababu sio kila siku mtu atapata.
Okay.
Maisha ya kambini ni magumu sana. Mtu anakuja na ukishamzoea huyu ni mteja, hauwezi kila siku kumlipisha. Akisema vile kama ni mwanamke, lazima na wewe utatafuta namba yake ili upate angalau kidogo ya kuitwa sheri. Lakini akikuwa mwanaume lazima utamsikilia huruma. Kama hana kazi ile 1000 ataitoa wapi?
Okay.
Unasamea tu.
Okay, labda na baada ya kuchukua namba ya yule binti ambaye amekuja saluni ukamtengeneza kwa bure, ni kitu gani ambacho labda kinafuata zaidi?
Mimi nikichukua namba tu, kile kitafata tu tupendane.
Okay.
Basi.
Okay, na vipi unaona alio labda haifukuzi wateja kwako?
Hamna, ndo inaleta sana wateja kwa sababu ataenda ambia wengine watwende Salon Bweyo. Analeta na mzigo napata.
Okay. Okay.
Ndiyo.
Okay, labda turejee kwa kaka pia. Kulingana na haya ambayo ndugu yako amekwenda kuzungumza kulingana na changamoto ya mabinti wanakuja kwa lengo ya kutengenezwa nywele ili iwepo kwa bure, kwako wewe unachukuliaje hilo swala?
Mara nyingi sana wanakuja ni kwa hela, sio eti wanakuja kwa bure.
Okay.
Ya, ila akifika tu kama kawaida, kama hivyo gisi brother ameongea, akisema mimi sina hela mara nini, tunaongea tunaeleweshana kila kitu fresh. Ya, na akija kwa njia kama na hiyo tunapita huko huko tu brother. Unajua tena si bado hatujaoa.
Okay, lakini pia kwa blaza anatamani nijue jamii ambayo labda inatuzunguka kulingana na kazi ambayo unaifanya inapokeaje kwa uzito kazi hii ambayo labda unakwenda kuifanya?
Tuseme watu wengi sana wanapenda sana kufika hapa na wanapenda hii kazi yetu tunaifanya. Cha kwanza tunajua kulea wateja.
Okay.
Na kama tunapendwa sana na wateja kufuatana na gisi sisi tunajiweka kwenye wateja.
Okay.
Wateja wetu wanatupenda kwa gisi tupo. Hauwezi ukapata mteja wewe ni kila siku hasira, kila siku vurugu na wateja, kupigana haipo.
Okay.
Cha kwanza ukuwe na sifa nzuri.
Okay.
Ukikuwa uko na sifa nzuri lazima utapata wateja wengi. Na wateja wengi watakuja kuhudumiwa hapa na kila mtu atazidi kuleta mwingine kufuatana na huduma yenyewe iko Kusalobwe.
Okay.
Ndio hivyo.
Okay, labda hapa saloni kwako ni bidhaa ipi ambayo labda unazoea sana kutumia?
Bidhaa ya vifaa vya umeme hapa.
Ya bidhaa ya masuala ya umeme, lakini pia hata aina ya sijui ya dread ambazo labda wanawake wanatumia na kadhalika.
Kuna dread za zile za kutengeneza na kuna dread zile za meshi zile zinatoka Dar es Salaam.
Okay.
Ndio zinatumia sana.
Okay, labda upande wako wewe unaona hii kazi inakusaidiaje kwenye maisha yako ya kawaida?
Maisha yangu yanaenda vizuri kupitia hii kazi.
Okay.
Bila kazi sili.
Kwa kulingana na hii kazi kwa namna moja labda inakujenga kiuchumi na pia ina namna fulani ambayo labda inakizi maisha yako ya kawaida.
Ndio inakizi kidogo kidogo tu mashine inaenda.
Okay, bana tunatamani pia tusikie neno moja kutoka kwako na kwa ajili ya wafuatiliaji wa MKC Media ambao labda kwa muda huu wanakwenda kukusikiliza.
Mimi kitu ambacho nataka kuambia watazamaji wa MKC Media, ya wazidi sana kutufuatilia tu kwa sababu ni mambo mengi bado tutafanya.
Ndio.
Ya, na naomba Mungu awabless wale ambao wanatutazama kwa sasa. Ya, ndo kama hivyo tu.
Okay bana, big up sana kwa hayo ambayo umekwenda kuzungumza, lakini pia labda natamani kwanza tumalizie kwa kaka ambaye labda umekwenda kutuambia kwamba shemeji uliweza kumpata kwenye hili shughuli. Na vipi labda shemeji haoni wivu anapokuruhusu wewe kuendelea kufanya kazi hii?
Kwanza mke wangu ana wivu sana.
Okay.
Akifika hapa apendaye mimi niguse mteja.
Okay.
Lakini kufuatana na kazi lazima akubali matokeo.
Okay.
Matokeo Aikubali kwa sababu ile kazi wala mimi kugusa mwanamke sitakupata hela za kutumia.
Okay.
Yeye akuwe mvumilivu tu. Ukipenda ndizi kaza kucha kumenya.
Okay.
Ndio.
Okay bana, big up sana kwa muda ambao labda tumekwenda kuchukua na kuzungumza machache ambao tunakwenda kuhitimisha. Lakini pia kwa kumalizia kabisa, tunatamani hata udondoshe neno moja kwa ajili ya wafuatiliaji ambao wanakwenda kufuatilia, lakini kwa ajili ya wateja wa Bweyo Salon ambao wanakusupport kwa namna moja kuja kuhudumiwa hapa kazini kwako.
Cha kwanza mimi namshukuru sana wateja wetu wote wa kambini. Tuna wateja wengi washaenda nje ya nchi, wengi tu, lakini wazidi kutusapoti kwa sababu Salon Bweyo kianzilishi yake ni hapa kambini.
Okay.
Na tutazidi kupambana. Mimi nasemaka sio mwisho wa Salon Bweyo kujulikana. Hata nikue wapi, lazima kila ofisi itakuwa inaitwa Salon Bweyo.
Okay.
Kwa sababu ni kianzilishi kia jina yangu daima. Wala nife, hata nikifa watoto wangu wataendeleza hiyo jina.
Okay.
Tunashukuru sana na wateja na wanaoangalia TV wazidi sana kusapoti kila siku na wazidi kutufuatilia ili kazi yetu iende vizuri, na tunakaribisha kila mtu mwenye anataka kujifunza kazi aje, kwa sababu wanaume wengi sasa hivi kambini hawana kazi.
Okay.
Ukipenda kazi njoo ujifunze na wewe baadaye ukajue kujitegemea.
Okay. Okay, Lama, big up sana kwako ambaye labda ni mfuatiliaji wa MKC Media. Bana, shukrani sana kwa kupoteza muda wako kuungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Natumai huu ndio mwisho wa kipindi chetu ambacho tumekwenda kupiga story pamoja na mabradha wa saluni na wamekwenda kuzungumza hayo ya moyoni kuhusu kazi ambavyo namna ambavyo inavyokwenda kuendelea. Bana, kabla tujamalizia kabisa ni kusii usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare kama nilivyokuomba tuke awali. Na mimi ambaye nakwenda kuzungumza naitwa Francis Jumanne na nyuma ya kamera ni Isa. Bye bye.
MKC Media.